Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakika katika madhambi makubwa sana ni mtu kuwatukana wazazi wake wawili. Dhambi kubwa kabisa ni mtu kuwatukana wazazi wake wawili. Masahaba waliokuwa wamekaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kisheria haifai na hata kiakili haikubali, wakashangaa sana kusikia haya maneno. Wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, je, inawezekana kweli mtu akamtukana mzazi wake? Yaani mzazi ambaye amemzaa, akamlea, akamtizama na akamfanyia kila jambo zuri, inawezekana vipi mtu akamtukana mzazi wake? Mtume akamwambia naam, inawezekana mtu akamtukana mzazi wake. Amtukana vipi? Akasema yasubu abarajuli, mtu anamtukana baba wa mtu mwingine, fayasubu abahu, yule aliyemtukania baba yake na yeye anamtukania baba yake. Wayasubu ummahu fayasubu ummahu, na vile vile anamtukana mama wa mtu mwingine, yule aliyemtukania mama yake na yeye anamtukania mama yake. Kwa kifupi, maana yake mtu huyu anakuwa amesababisha mzazi wake kutukanwa. Na hili jambo leo limeenea sana katika jamii, yaani kuna watu midomo yao ni miepesi sana kutukana wazazi wa watu, ni kama kwamba wao hawakuzaliwa na wazazi au hawana wazazi, na hata kama wana wazazi huenda hawajui thamani ya wazazi wao waliokuwa nao. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameonyesha katika hii hadithi uhatari wa mtu kusababishia mzazi wake kutukanwa.